Leo Friday Januari 24, naweza nikasema ilikuwa ni siku kubwa sana kwa msanii Harmonize. Maana siku ya leo palikuwa pana show kubwa sana ambayo imefanyika mitaa ya Tegeta kule jijini Dar es Salaam. So Harmonize ameweza kufanya show kubwa sana na kiukweli ilikuwa ni show ambayo ilikuwa ni uzinduzi wa kinywaji cha Sayona, na Harmonize ameweza kupata shavu kubwa sana katika kampuni hiyo ya kinywaji cha Sayona. So kama jinsi tunavyoweza kujua balaa la Harmonize anapokuwa kwa stage siku zote linakuwa ni balaa tu kama kakake Diamond Platnumz. Yani naweza nikasema kuna nyayo ambazo Harmonize ameweza kuzifuata kabisa vyema kama Diamond Platnumz, na ndivyo ilivyo kwamba hata ukiwauliza watu wengi washabiki wa music hapa nchini Tanzania, ukiuliza namba moja kwenye stage watakwambia ni Diamond Platnumz, pia atakayefuata ni Harmonize na wengine pia wanafuata. Siwezi nikasema kwamba Harmonize ndo ana balaa kubwa sana, lakini ninamaanisha ya kwamba Harmonize katika kujipanga kwenye kuperform na show zake siku zote huwa zinakuwa zinajaza watu wengi sana. Sasa leo Harmonize amefanya show Tegeta, na hiyo show ilikuwa imesindikizwa na wasanii wengi sana wengi sana, lakini main artist alikuwa ni Harmonize, na kwa sababu Harmonize ndo amepata zamana ya kutangaza kinywaji hicho cha Sayona Twist. So katika show hiyo Harmonize alipo perform akajaribu kuongea na mashabiki wake ambao walimsikiliza vyema kabisa, na akaahidi ya kwamba siku ya Jumatatu, na maanisha Jumatatu hii inayokuja, Harmonize amedai kwamba anaachia video mbili katika chaneli yake ya YouTube. Na kama tunavyokumbuka aliongea ili swala ni kama wiki moja iliyoweza kupita, lakini tukashangaa kimya tena. Lakini Harmonize ameweza kutoa ahadi yake hiyo ya kuachia video mbili.